Wewe unaweza kuja lini huku?
Mimi mheshimiwa, kwa maelekezo yako ndani ya wiki hii naweza nikafanya haraka nifike hapo.
Wewe njoo ukutane na hawa wananchi, waambie mipango mlionayo, na kwa kweli kwanza ukifika wana furaha, wanapokea viongozi vizuri.
Asante sana mkuu.
Nimeona aibu kutoka hapa bila kuwaambia chochote. Kwa hiyo wiki ijayo badilisha ratiba yako, njoo mara moja kwa watu wa Murusagamba ili mheshimiwa mbunge mambo yake yawe mazuri.
Mimi nitafika hapo.
Tumeelewana mheshimiwa, eh?
Asante. Nimepokea mkuu wangu, nitafika hapo mapema.
Asante sana, asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu anapotoa maelekezo, sisi kwetu ni utekelezaji. Kwa hiyo tumekuja hapa, hakuna tena masuala bla bla maneno. Hapa tunatekeleza, wana Murusagamba waweze kupata huduma ya maji. Nimewauliza mhandisi wetu wa maji hapa kwamba wana Murusagamba hawana chanzo cha maji. Mhandisi wetu wa maji akasema watu wa Murusagamba wanacho chanzo cha maji, lakini mahitaji ya maji hapa Murusagamba ni mahitaji makubwa sana kutokana na idadi iliyoongezeka ya watu hapa. Nikamuuliza kwamba katika jambo hili mradi huu ambao mnaweza mkaujenga kwa haraka unahitaji kiasi gani? Akasema kwamba unahitaji milioni 250. Sasa nimekuja kuwapa taarifa, tunatoa milioni 250 ujenzi wa huu mradi uweze kujengwa kwa haraka, wananchi wa Murusagamba waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Sasa utekelezaji wa mradi wa maji unategemeana na fedha, na fedha milioni 250 tunazileta. Ni muombe Mheshimiwa DC atusaidie vijana pale magereza, ninavyozungumza kesho waanze kufika hapa, waanze kuchimba mitaro. Ndani ya siku 30 tutakuwa tumeshaukabidhi mradi wana Murusagamba muweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye. Kwa hiyo mhandisi wa maji wa wilaya, mhandisi wa maji wa mkoa, hamna kisingizio. Kazi ambayo mnatakiwa kuifanya, muhamishie ofisi Murusagamba. Fanye kazi kuhakikisha mradi huu unakamilika, wana Murusagamba waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Dai saba oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Naibu Waziri Mkuu safi. Kwa hiyo hayo ndiyo maelekezo ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Fedha hii tunaileta haraka, lakini kazi ya uchimbaji wa mitaro kesho ianze. Ndani ya siku 30 tutawakabidhi mradi wenu wana Murusagamba. Nina ombi moja tu ndugu zangu wana Murusagamba. Miradi hii inatumia fedha nyingi, naomba muulinde na muombe muutunze. Inakuwa si jambo jema mtu amegombana na mumewe au mkewe, hasira yake anaenda kupasua bomba la maji. Haiwezekani. Maji hayana mbadala. Maji si kama wali, ukikosa wali unaweza ukala ugali. Mtu anakosa maji madhira yake ni makubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, usicheke na wala usimwonee huruma yoyote ambaye anafanya ubadhirifu katika miundombinu ya maji. Kwa hiyo sisi tutachukua hatua kwa yoyote ambaye tunaona kwa maksudi anafanya uharibifu katika miundombinu ya maji. Jambo la pili, katika eneo la Ntanga tunatambua Murusagamba mna vijiji vitatu. Kijiji cha kwanza ni hapa Murusagamba yenyewe, lakini kijiji cha pili ni Magamba na kijiji cha tatu ni Ntanga. Sasa huwezi ukaja waziri wa maji alafu uondoke tu hivi hivi. Kwa hiyo eneo la Ntanga tunajua kabisa tunaenda kujenga mradi wa milioni 700. Mhandisi wa maji wa mkoa, naomba kazi ya utangazaji ya tenda ya mradi wa Ntanga ianze mara moja, ili wanantanga nao waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Na jambo lingine, tunatambua mradi huu wa Ntanga unategemeana kabisa ukamilikaji wa tenki pale Kumubuga, si ndio?
Msimamishe mkonga, simamishe mkonga ili urudishe nyuma. Toa hii pembe tatu, toa haya matairi sababu tunaona naloa.
Lakini mkandarasi ambaye anatekeleza mradi ule, nimepata taarifa anasuasua. Hatuwezi kuwa na wakandarasi ambao tumewapatia kazi alafu utekelezaji wake ni wa kusuasua. Nataka niwaambie ndugu zangu, wakandarasi tumewapatia kazi kwa ajili ya ujenzi wa miradi. Mheshimiwa Rais ametupatia fedha kuhakikisha Mkandarasi ambaye anapopewa kazi lazima atekeleze kazi yake. Kwa hiyo wakandarasi ambao wamepewa kazi alafu wanaanza kusuasua, hawa hatutowavumilia. Kwa hiyo mkandarasi ambaye anatekeleza mradi wa Komubuga ambaye ni Trust Builder, Mheshimiwa DC, kesho saa 4 afike ofisini kwako. Afike ofisini kwako na atueleze namna ambavyo ataweza kuutekeleza huu mradi kwa wakati uweze kukamilika. Na tukiona utekelezaji wake hauna mipango, sisi tutamuondoa. Tutamweka mkandarasi ambaye ataweza kuutekeleza mradi kwa wakati, wana Komubuga na wana Ntanga waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza.
Wananchi wachache, wachache sana, kama ilivyo hapa kwa Msagamba, wachache sana wenye tabia mbovu ambao hawathamini juhudi kubwa ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Rais na wewe Mheshimiwa Waziri wa Maji, wanaharibu maksudi miundombinu ya maji. Kasulu walifanya hivyo, nilichukua hatua Mheshimiwa Waziri, nilikamata nikaweka ndani, na baadhi ya hao viongozi walipiga kelele, lakini baada ya hapo sijawahi kusikia tena kelele au changamoto kama hiyo, Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Msagamba, tabia ya kuharibu miundombinu hii mikubwa ambayo inagharimu hela nyingi ya serikali muiache. Na mimi ni mtu wa field, ndugu zangu, niwaambie, nitawafuata popote pale mlipo kwa kushirikiana na viongozi wenzangu kamati ya usalama.
Jasiri haachi asili yake na samaki hukunjwa angali mbichi. Sasa basi, Dage Beauty College kwa kutambua majukumu ya wazazi na pilika za maisha, wameandaa kozi maalum na fupi ya mapishi ya vyakula mbalimbali, baking course, sambamba na mafunzo ya usafi binafsi kwa ajili ya mabinti wanaosubiri matokeo ya mtihani ngazi mbalimbali kuanzia darasa la 7 na baadaye kidato cha 4. Chuo kimesajiliwa na VETA kwa namba VET mkwaju PR mkwaju 2012 mkwaju 004. Mzazi, kwa kipindi hiki ambacho binti anasubiri matokeo ya darasa la 7 au baadaye kidato cha 4, mlete Dage Beauty College ajifunze majukumu muhimu ya upishi wa vyakula mbalimbali vya asili ya Kitanzania sambamba na usafi binafsi wa mwili na mazingira, yani personal hygiene. Nafasi za hostel pia zipo. Chuo kipo Dar es Salaam, Sinza Afrika Sana, karibu na soko la Afrika Sana. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 413663 au 0743888181 na 0713413663.
0787.
Dage Beauty College, kesho bora inaanza leo.